Amesababisha hii hafla ya sisi kukusanyika hapa. La kwanza tunatoa shukrani za dhati kwako mzee wetu Mchungaji Anthony Lusekelo kwa mambo mawili. La kwanza, kuamua kutenga muda wake kuja kujumuika na sisi kama vijana wake, kama majirani. Kwa kweli solidarity aliyoonyesha ni kubwa. Lakini la pili, kwa kuamua yeye binafsi yake kumbariki Ommy na kazi aliyoifanya, na akakubali kushika kwa mikono yake tuzo ambazo Ommy amezileta katika nchi yetu. Ommy, ushindi huu ulioleta sio wa kwako. Wewe ni kioo, wewe tumekutanguliza mbele, lakini ni ushindi wa Times FM, ni ushindi wa tasnia ya habari ya Tanzania, kwamba mwanahabari wa Tanzania ameweza kushinda katika tuzo, kuwashinda waandishi wa Afrika nzima. Leo Ommy anazungumzwa Afrika Kusini, anazungumzwa Marekani, anazungumzwa kila pahala kwa ushindi ambao ameuleta. Kiasi ya kwamba Ommy leo akifanya interview na mtu yoyote, interview yake haitaishia kuangaliwa Tanzania, itaangaliwa duniani kote ili kuona yule mshindi wa zile tuzo anafanya nini. Wenyewe hapa sisi tuna msemo, tunakuita mzee wa dabo dabo, yani umezipiga dabo dabo mbili. Mwenyewe alikuwa na ndoto ya kupiga hat trick, lakini Mungu amejalia angalau tumepiga dabo, katika tatu amechukua mbili. Kwa hivyo Ommy, karibu nyumbani, karibu Times, karibu Tanzania, karibu katika tasnia, na naamini huu ni mwanzo, Mwenyezi Mungu atafungua zaidi. Sasa ili tusirefushe maneno, tutakuwa na ratiba ya mambo matatu au maji tupoze koo, alafu tutashuka chini. Pale chini tutatoa fursa ya mkurugenzi kuaddress, alafu tutawakaribisha wazee wetu wawili, meya na jirani yetu, mzazi wetu, mlezi wetu, Bwana Mchungaji Lusekelo, watoe neno la shukurani pale na kuwaeleza vijana mwendo ulioanza, alafu tukuachie na wewe tupate nasaha zako, maana yake kazi kubwa uliotupigania, umetung'arisha, umetuheshimisha, Kiswahili cha mjini tunasema. Alafu baadaye tupate hicho kilichoandaliwa, maana yake nimechungulia huko nyuma, meya, mambo sio ya kitoto. Basi kwa ratiba ya hapa nadhani tuishie hapo. Wale kama kuna maji maji kidogo mwape wazee wapoze koo, alafu tushuke chini kwa pamoja. Neno atatoa chini kwenye watu wote pamoja, tusimrudishe mara kwa mara. Kuna chochote subiri huku tusikae watu kwa tupu, au sio? Basi tumwachie mzee atupe lote, alafu chini atapiga tena jumla, au vipi?
Yeah, sawa. Niseme nini?
Wewe uko sina kusema.
Pole sana. Katika maisha unyenyekevu ni tunu. Pamoja tumepata heshima, wewe umetujenga, lakini endelee kunyenyekea, usimdharau mtu, usimpuuze. Utafika mbali sana, umeelewa? Mtu akishafika mahali fulani anajisahau. Wanasema utaka umjue mtu apate fedha au cheo. Wewe umeoa? Ndio. Utaka kumjua mke wako yukoje, ukose fedha. Ndio utajua yukoje. Ndio utajua. Utajua tabia mke wako ukiwa na hela. Sasa mtu akipata heshima kama hii, ndio utamjua tabia yake. Na kuomba usibadilike, uwe na bidii ile ile, heshima ile ile. Kama kuna msikitini kusali, usiache. Mimi ndio hayo machache.
Shukrani sana. Nashukuru sana. Makubwa sana. Bado hawajataka.